Mpe Yesu makofi mazuri tena, haleluya.
Wape salamu zao, wape salamu zao, waambie Mungu wangu amenisaidia, tegemeo langu Mungu wangu amenisaidia. Wape salamu zao, hao wachawi wote,
Hebu simama juu, simama juu kwa miguu yako hapo ulipo. Hebu simama juu hapo ulipo, simama hapo ulipo. Hebu simama juu. Twende. Wapi makofi kwa Yesu?
Usijaribu nyumbani.
Hebu ruka juu. Piga weke.
Mungu, wanashindwa tu kujielewa. Sifa ikipigwa sawasawa, lazima pepo zilipuke. Lazima Yesu ashuke kuponya watu. Sasa wachache wawepo kutoa huduma, lakini wengine wawepo hapa. Sio wote muishie huko ndani. Naomba wengine wawepo hapa, wachache waendelee kutoa huduma huko. Haleluya. Jamani, haleluya. Nina watu au nina nani? Jamani, nina watu au nina kitu gani? Hebu nikuombe uwepo. Mimi nimeomba wawepo wachache wanaofanya huduma, lakini wengine tuwepo hapa. Kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 24. Neno la Mungu linasema kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Haleluya! Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tuombe. Baba, asante, neno lako Bwana ulithibitishe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo, ukanene na roho zetu kwa jina la Yesu, amen. Kama una mdomo sema amina. Ishara kuu mawinguni, ishara kuu inayosubiriwa mawinguni kwa ajili ya kumlaki Yesu, ishara kuu ya ujio wa Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema Yesu akatoka akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea. Walipomwendea, Wakaenda kumwonyesha majengo ya hekalu, hekalu ambalo lilikuwa limejengwa na Sulemani na kulikuwa na majengo. Wakaanza kumwonyesha majengo ya lile hekalu, wakamwonyesha vigorofa vilivyokuwepo pale, wakamwonyesha vijumba au majumba yaliyokuwepo pale. Wakati wamemwonyesha, Yesu akawaambia, hamyaoni haya yote? Halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Yesu akatazama ufahari wa dunia hii, akaangalia ufahari wa majengo waliomwonyesha, na wajibu anawaambia, angalieni haya yote, mjue halitasalia jiwe juu ya jiwe. Wakati amewaambia hivyo, wale wanafunzi wakamwambia, hayo mambo yatatokea lini? Yale aliyowaambia, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa au halitaondolewa. Tuambie wakati huo, wakati gani mambo hayo yatatokea? Yesu anatoa majibu. Dalili za siku za mwisho. Anazungumza dalili za ujio wake. Anazungumza hali ya dunia itakavyokuwa. Anaanza kuwaambia, angalieni, kuna vita vitatokea. Taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme mwingine. Linaondoka taifa hili lingine kwenda kupigana na taifa lingine. Unaondoka ufalme unakwenda kupigana na ufalme mwingine. Hayo yote ni dalili za ujio wa Yesu Kristo. Hayo yote Yesu akasema katika kitabu cha Luka, akasema, mwanzapo kuyaona hayo, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, kwa sababu ukombozi wenu umekaribia. Habari za vita wanadamu tunaona, lakini wanadamu wanafumba macho. Leo vita vinatokea. Ukisikiliza Mashariki ya Kati, vita vinapiganwa na maeneo mengi ya dunia. Taifa linaondoka kupigana na taifa. Habari za matetesi ya vita, wanafunzi wakataka wajue dalili za ujio wako ni lini, dalili za kuja kwako. Zipo dalili nyingi sana ambazo zinatuonyesha Yesu amekaribia. Yesu akazungumza, ndugu kwa ndugu watasalitiana. Leo tunayaona watu hawapendani, watu wanachukiana, watu wanasalitiana.
Tumelala, tuna macho na akili timamu, tunayaona. Ndugu kwa ndugu kusalitiana, na upendo wa wengi kupoa. Leo upendo wa wanadamu kumpenda Mungu unapoa. Upendo wa kwenda kwenye nyumba za ibada unapoa. Upendo wa kumpenda Mungu unapoa. Hayo yote tunayaona. Matukio ya ajabu yanatokea. Hayo yote tunayaona. Watu kujiuza, kugeuza miili yao kuwa biashara, tunayaona. Leo dunia inageuka kuwa kama Sodoma na Gomora. Hayo yote tunayaona. Yesu akasema, angalieni msitishwe, kwa maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Nataka nikwambie mwanadamu unayenisikiliza, Yesu Kristo anakwenda kurudi. Ukubali usikubali, anarudi. Usikilize usisikilize, anarudi. Upende usipende, anarudi. Vyovyote utakavyochukulia, anarudi. Ukisoma katika sura hii hii, mpaka Yesu akatoa mfano akasema, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Walikuwa wakioa na kuolewa, wakiuza na kununua. Hata siku Nuhu alipoingia kwenye safina hawakuelewa. Lakini akaongeza akasema, kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, watu waliendelea na anasa zao mpaka Lutu anatoka Sodoma, hawakuelewa. Yakaandikwa ili mtu asome, aangalie, apime siku za Nuhu zilikuwaje, atazame wanadamu walivyokuwa wanaishi, aangalie wanadamu walikaaje siku za Nuhu. Siku za Nuhu zilikuwaje? Mwanadamu asome kama hajaelewa, atafute habari za Lutu asome, alinganishe na kizazi tulicho nacho, alinganishe na wakati huu tulio nao, ili atazame na kujifunza. Bado Yesu akasema kwa mtini jifunzeni, lakini wanadamu hawaelewi, bado wanadamu hawasikii, bado wanadamu wanafumba macho yao, wanafumba na kuziba masikio, hawataki hata kusikia habari za Yesu. Hawapo hivyo, wanafikiri dunia itaendelea kuwepo hivyo. Lakini hebu sikiliza nikwambie, dalili nyingi za ujio wa Yesu Kristo, dalili nyingi za Yesu kurudi, nyingi zimekwisha kutokea, anaendelea kutokea. Anajibu, anawaambia, angalieni msitishwe, kwa maana watatokea makristo wa uongo. Leo utakuta mtu anajiita Mkristo, ukimwona katika nyumba za ibada ni mnyenyekevu, ukimwona mchana ni mnyenyekevu, lakini usiku ni wa kumwogopa kuliko simba. Usiku matendo yake yanatisha budu, lakini matendo yake hayafai. Unakuta mtu anatembea na kondom, lakini huyu amebatizwa, ana jina analoitwa kulingana na imani yake, lakini bado anatembea na kondom. Sasa ndio unashangaa ikabasti. Huyu mwanadamu haelewi kwamba hiyo plastiki anayoivaa inaweza ikapasuka. Mwanadamu anafumba.
Mwanadamu anaziba masikio na kufumba macho yake, hataki kuangalia. Yesu akatoa dalili wazi. Yesu akawaambia kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi tunayasikia. Tunasikia matetemeko ya ardhi yakitokea, habari za njaa tunasikia zinatokea, lakini wanadamu bado hawaelewi. Natoa wito na tangazo, kila mmoja ajiandae kumlaki Yesu hewani. Ninatoa wito kila mtu ajiandae. Haleluya, haleluya, haleluya! Ajiandae kumlaki Yesu hewani, kwa sababu Yesu anakwenda kurudi. Maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu, siku za Nuhu watu waliwaka tamaa, watu walikuwa na tamaa isivyokuwa kawaida, mpaka Mungu anakasirika, anaiangamiza dunia ile kwa gharika, anaiangamiza dunia ile kwa maji, kwa sababu ya maovu ya wanadamu. Kadhalika hata ulimwengu wa leo, ulimwengu wa leo unakwenda kuangamia kwa sababu Yesu anakwenda kurudi. Haleluya! Kama una safari ya kwenda mbinguni sema amina. Ila kama huendi mbinguni endelea kushangaa. Maana wana watu wameshangaa.